Cha kwanza tupendane, sheboteni ba réfugiés. Tuko Musenyi, hakuna pauvre na riche. Vita ya ukabila ndio inafanya tuchinjane, tumalizane she kwa shie, tuuane, tutafute amani kwa pamoja, tuungane. Habari ya kwetu ni maafa na ubakaji, watu wanachapwa fimbo kushinda zile za Yesu ule wakati wa Pilato.
Na mpendwa mtazamaji wa Itara TV Online, ukaribisha tena kufuata kipindi chetu cha Musenyi Got Talent, ambapo tunakutana na msanii wa hip hop rap ambaye ni Bwana Kenny Bruno, msanii kutoka hapo mjini Uvira, jimboni Kivu Kusini, DRC Congo, na sasa anapatikana nchini Burundi, kambini Musenyi kwenye jimbo la Burunga. Mimi ni mtangazaji wako JDKL Kabulo Maestro, nikiwa na huyu msanii ambaye utamsikiliza kwenye interview ambayo tumefanya siku ya leo, akiongelea namna alivyoanza mziki, magumu gani anakutana nayo, na kipi kilichotumana yeye afanye mziki, na kingine anajiandaaje kuhusu Valentine Party ambayo ni tariki 14 Februari mwaka 2026. Subscribe channel YouTube yetu, like, share video hii kwa wengine kwa ajili ya kusapoti vipaji ya wasanii hapa Musenyi. Shukran sana.
Ya, kwa majina naitwa Kenny Bruno. Hapa kambini wengi wanazoea jina la Bukuru, Ismail Bukuru, lakini jina maarufu kabisa ni Kenny Bruno, msanii kutokea Uvira, sasa hivi napatikana Musenyi. Ya, kitu ambacho kinasababisha mimi niwe hapa ni kutokana na hali fulani fulani ambazo zimetokea kwetu, ndio kwa maana kidogo tumekimbia kuja kupata hifadhi ili kuangalia namna gani tutapanga mambo mengine kesho yaende. Kabisa mziki nilianza mwaka wa 2015 hivi, na chanzo kikubwa cha mimi kupenda mziki kipindi kile mabro ambao nilikuwa natembea nao wengi sana, wakina Gansolizo, wakina Snake G, kuna huyu Jua Flex, kuna Aliasi, ni watu ambao walikuwa wanafanya music kipindi kile sana. Mimi nilikuwa niko dogo, tulikuwa tukienda huku muda mwingi sana tulikuwa tunaongelea music, nikajikuta na mimi kile kitu nimekipenda. Sema utofauti, walikuwa wanafanya R&B, sasa mimi nikajikuta nafanya hip hop. Ya, mziki wangu kwanza, moja ni kutaka kuhamasisha vijana tuishi kwa amani. Alafu pili, mziki wangu upo katika hali ya kufundisha vijana, kuwatoa kwenye njia mbaya na kuwaelekeza kidogo njia ambazo zitawasaidia katika maisha ya kesho. Kuna kwa mfano kama hii hapa nimefanya kwa sababu ya watu tu kuwaelimisha. Cha kwanza tupendane, sepoteni ba réfugiés. Tuko Musenyi, hakuna pauvre na riche. Vita ya ukabila ndio inafanya tuchinjane, tumalizane shie kwa shie, tuuane, tutafute amani kwa pamoja, tuungane. Habari ya kwetu ni maafa na ubakaji, watu wanachapwa fimbo kushinda zile za Yesu ule wakati wa Pilato. So ukisikia nyimbo kama na hizo, ukiwa mtu mzima unakaa unasikia nyimbo unasema ndio kijana alikuwa anataka kumaanisha kitu fulani. Changamoto ni nyingi sana. Kwanza namna ya kuproduce kazi zetu, sema kwenda kurekodi ni tete, licha kwamba Proasu yupo, lakini ni hivyo katika hali ya kubebana bebana. Pia kuna changamoto nyingine, namna ya kupata pesa. Alafu kitu kingine tunakuja kujikuta hapa tumeingia kabila nyingi za Wakongomani, alafu kule Kongo tulikuwa hatuzoeani zoeani, lakini mdogo mdogo Mungu anasaidia, watajikaza kuelewa mziki wa hapa fresh. Kwa hiyo changamoto ni nyingi sana, tuwezi kuzimaliza. Hicho ndio kitu ambacho na mimi kwanza tukiongelea hiyo siku, ni siku kubwa sana ya wapendanao na ni kitu ambacho sisi wenyewe tunakiandaa kwa shauku kubwa sana. Kwa hiyo wewe kama ni shabiki wetu, shabiki wa Itara TV, hiyo siku sio siku ya kukosa. Unatakiwa ufike tarehe 14 pale, utaenjoy michano live kuhusu siku hiyo tu rasmi ya wapendanao. Kama mnavyonijua mimi ni mkali wa show, sintowaangusha watu wangu wa karibu, nahitaji wafike tu. Kitu ambacho nitaambia mashabiki, kama wanataka mziki mzuri, kwanza tutulie huku, sio kwetu, ni kwa watu. Lazima tujifunze hali nyingine tofauti tofauti ya kuishi kiuni, kijinga kijinga, kujifanya sisi tunaweza kila kitu, sio fresh. Kwa hiyo kama unapenda tufanye mziki mzuri, tunatakiwa tupendane, tuishi kwa amani, tutengeneze mazingira usafi kila sehemu, ili na sisi cité yetu ya Musenyi iwe bomba, hapo tutapata nafasi nzuri ya kuwafanyia mziki mzuri kama mazingira yako poa.